Shalom shalom, naitwa Bahati Simwiche na leo nakuletea update tofauti tofauti kutoka kwa waimbaji hapa Nyota Shine TV. Niko na Josephine Meza, yuko katika maandalizi ya live record hapo mwezi wa 8. Kwa hiyo usiache kumfuatilia kwa ukaribu zaidi ili kujua update zake zote. Lakini Alex Cash Jumamosi hii anaachia kazi yake mpya, hivyo usiache kumfuatilia pia. Lakini Dr. Martha kutoka Sumbawanga Katavi, kazi yake mpya inafanya vizuri sana kupitia social media. Na sasa nakuletea mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Mwanza, anaitwa Neema Ng'asha. Ameachia Salama. Hii ni tenzi. Unajua kwa nini ameachia Salama? Tutajua hapa hapa kupitia Nyota Shine TV. Lakini hapo awali alikuwa analalamika kwamba nyimbo yake imeibiwa na vitu kama hivyo nini na nini. Tumsikilize Neema Ng'asha kutoka Mwanza. Karibu sana Neema Ng'asha.
Asante sana Bahati Simwiche kutoka Nyota Shine TV. Nimefanya wimbo wa Salama kwa sababu kwa kawaida dunia tunayopita kuna mawimbi mengi, kuna hofu, tunapitia vitu vingi.
Okay.
Sasa kwa watu tuliokoka, sio kwamba tunaishi maisha yaliyo tambarare. Kwa hiyo nilichukua ile tenzi na ni nyimbo ambayo nimefanya siku nyingi, ni kama 2022 nimekuwa nikifanya ibada naimba naimba.
Yeah.
Kwa hiyo mwaka huu nilisukumwa tu na Roho wa Mungu kwenda studio kuirekodi. Kwa hiyo nikaingia studio kuirekodi. Na shukuru Mungu ilipokelewa vizuri na nimefanya video na mshukuru Mungu watu wamepokea vizuri, watu wanahudumiwa.
Okay.
Ni nyimbo ambayo inatia moyo kwamba haijalishi unapitia nini, mradi uko na Yesu uko salama. Ni kama vile wanafunzi walivyokuwa kwenye chombo wanavuka kwenda ng'ambo, lakini katikati kukatokea na dhoruba na tufani, lakini kwa sababu Yesu alikuwa kwenye chombo.